Na mtazamaji wa ASAM Online TV, tukiwa katika ASAM Sports Exclusive Interview, na leo tupo na mchezaji kutoka timu ya Shangani, lakini atatueleza yeye ni nani kwa undani kabisa, lakini pia atatuambia yeye anacheza nafasi gani katika kikosi chao hicho, kwa sababu unajua tena wachezaji hawa wana mbwembwe nyingi. Kwa hiyo katika swala la kumtambulisha, ningependa tu ajitambulishe mwenyewe ili tuwe sambamba. Mambo vipi?
Safi, mambo nasemaje?
Fresh kabisa, alhamdulillah. Vipi za harakati huko katika mipira?
Nzuri, nashukuru alhamdulillah. Naendelea.
Huna injury yoyote? Kwanza tuanze na hapo.
Hamna, niko poa, nafanya mazoezi mazuri, najilinda. Kwa hiyo niko poa kabisa.
Okay, mtazamaji wa ASAM Sports sasa hivi anataka kukujua wewe kiundani kabisa, kwa sababu huenda anakuona tu katika kikosi cha Shangani, anakuona lakini hakujui kiundani wewe ni nani.
Kwa majina naitwa Nassor Khalifa Khamis, nikiwa kama kapteni wa timu ya Shangani na pia ni mchezaji ambaye mkongwe kwenye timu ya Shangani.
Ndio. Kwa hiyo unataka kutuambia ulianza kucheza katika timu ya Shangani ndio timu yako ya mwanzo au vipi?
Hapana, sio timu yangu ya mwanzo. Nishazunguka timu nyingi mbalimbali. Pale nasema ni sawa na nyumbani.
Ndio.
Naweza nikaondoka then wananihitajia kwao, narudi tena kwenye timu yangu na wanathamini mchango wangu.
Uliingia timu ya Shangani mwaka gani?
Nimeingia timu ya Shangani I think na kama haipungui miaka 6 kwa sasa hivi, sababu nimeingia tokea niko form 1.
Na uliingia kama mchezaji kabisa na tangu upo mdogo kiasi hicho,
Yeah, nilikuwa ni mchezaji. Tena mchezaji wa kutegemewa, sio mchezaji tu.
au sio?
Yeah.
Kitu gani ambacho kilikuvutia hasa ukaenda katika kujiunga katika kikosi cha Shangani wakati kuna timu nyingi, kuna Malindi, kuna ya timu nyingi nyingi ambazo zinacheza Zanzibar, kwa nini Shangani?
Kusema ukweli kila mchezaji ana muono wake.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi vimenivutia na makubaliano.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikasema pengine Malindi, lakini makubaliano hayakuwa mazuri, naweza nikaenda timu nyingine, lakini Shangani tuliafikiana kwenye makubaliano, ndio maana nikabakia pale.
Okay, twende kwenye maisha ya mpira kiujumla. Kwa upande wako mpira umechukua sehemu ngapi ya maisha yako? Ni maisha yako yote umejitolea kwa mpira au mpira ni unafanya kuna ile just ni kitu ambacho unakipenda na cheza tu?
Kusema ukweli nilijitolea kwenye masuala ya mpira kwenye maisha yangu, lakini mpira huo huo pia ulinipatia ajira ama kazi.
Ndio. Ndio.
Kwa nikiwa nafanya kazi huko naenda kucheza mpira, kwa hiyo siwezi nikaudharau mpira. Alikuwa kazi hiyo imetokea katika mikono ya timu ya Shangani. Kwa huko nilikuwa nimeajiriwa na huko bado naendelea kwa mchezaji wa mpira.
Ndio. Tunajua kwamba hakuna sehemu yote ambayo inakosa changamoto. Wachezaji changamoto kubwa ambayo wanaipata ukiachana ile ya majeraha ambayo wanapata katika uwanja, ni changamoto zipi ambazo hasa zinawakabili wachezaji mpira kama wachezaji mpira?
Wachezaji mpira tunakabiliana kwenye masuala ya malipo.
Ndio.
Sio kwa timu yangu, nathubutu kusema ni timu zote.
Ndio.
Nakuta unaweza ukaahidiwa kwenye usajili wako utapewa milioni 1. Kwa hiyo unakuta huwezi ukapewa moja, utapewa mathalan 6. Lakini ile ni mkataba. Umejaza mkataba kwa miaka 2 au misimu miwili no. Kwa hiyo sisi imani zetu wachezaji tunataka mtu upewe, ukisema milioni 1 upewe ile ile yote moja.
Ndio.
Unakuta hapo ndo tunapata hiyo changamoto kwenye masuala ya malipo. Na pia nathubutu kusema upande mwingine kwa sisi wachezaji kutojitambua. Kwa sababu ukiwa umesaini kwa misimu miwili, kumaanisha ndani ya misimu miwili wewe unatakiwa umeshapatiwa stahiki zako.
Ndio.
Kwa sasa sisi tunataka ukisajiliwa upewe pale pale zote.
Ndio.
Unakuta hiyo ni changamoto moja ya wachezaji wa Zanzibar, nathubutu kusema.
Yeah.
Kwa timu zote, sio ya Shangani.
Ndio.
Hiyo ni kwa timu zote.
Tulizungumzia soka la Zanzibar kiujumla. Kuna malalamiko mengi kutoka kwa mashabiki, wanasema kwamba timu za Zanzibar bado hazijaamka kwenye mashabiki. Unakuta timu inacheza kama Shangani, wewe ni mchezaji wa Shangani na ni captain wa Shangani, lakini unakuta mashabiki ambao wanaenda katika timu ya Shangani wamelala sana. Ni tofauti na tuseme labda wakicheza zile Ndondo Cup kama kina Mboriborini, namna ambavyo wanajaza uwanja. Wewe kama captain wa Shangani, hii unaichukuliaje au unaizungumziaje kwa upande wako?
Kusema ukweli ndio swala lipo.
Ndio.
Lipo kwa vilabu vyetu vya Zanzibar. Viko baadhi ya vilabu vina hamasa kubwa ya mashabiki. Kwenye tasnia ya mpira tunasema mshabiki ni mchezaji wa 12. Kumaanisha yule anakupa wewe motisha ndani ya uwanja.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto ni kubwa, na pia tunakuombeni sana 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 zaidi ya sana muweze kutuelimishia baadhi ya wachezaji kujitambua, rafiki, upendo. Unajua mimi na rafiki yangu kaja, yule mwana rafiki yake kaja, kwa tunapata yule mchezaji wa 12 ambao sisi tunamtaka, ambaye ni mshajihishaji, ambaye tunaweza tukasema ni mshangiliaji.
Ndio.
Kwa hiyo masuala ni yapo, na tunaomba pia mtusaidie. Tunajitahidi kwa wachezaji, viongozi, kwa wadau, kwa sababu tukisema kama timu ya Shangani kumaanisha ni tunabeba mji au mtaa wa watu, kwa sababu sio kama kila anacheza pale ni mwana Shangani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapana, kwa sisi tunachukua mtaa wa watu na tunaenda kuwakilisha, kwa sababu ile ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo tunaomba watu support kwa hali na mali.
Na bado hapo hapo katika mashabiki kuna malalamiko mengi kwamba wachezaji ambao mnacheza timu hizi za daraja la kwanza lakini pia timu za premium mnakuwa mnajisikia fulani, yani mnakuwa kama ni wachezaji ambao wanapata jeuri za kwamba wamejipata. Kwa kweli hili unalizungumziaje pia kama mchezaji?
Nathubutu kusema hiyo ni hulka ya mtu.
Ndio.
Kwa mimi napingana na wanaposema, kwa sababu unakuta kuna baadhi ya sisi wachezaji ambao hatuna vitu kama hivyo vya kujisikia.
Ndio.
Kwa siwezi nikasema kwa kila anayecheza ile daraja ni mtu ambaye anajiona kajipata, hapana. Sisi wengine bado tunahitaji na bado tupo kwenye kutafuta. Kwa hatujatarajia kama huu utakuwa ndo mwisho wetu kucheza Premier hapa ama daraja hili la kwanza, no. Tuna ndoto za kwenda mbali. Kwa hatuwezi tukajivunia kwa hapa ambapo sisi tupo.
Ndio.
Kwa ndio maana nakataa hiyo. Kwa hiyo nathubutu kusema ni hulka ya mtu ambaye alitoka nayo tokea udogoni mwake ya kujisikia.
Okay, unahisi nini kifanyike katika ligi ya Zanzibar kuanzia ligi daraja la kwanza lakini mpaka Premier, ili nao wapate ile nguvu ya mashabiki? Yani namaanisha kukiwa na timu kama mfano kama Shangani inacheza, basi tuone kabisa ile hamasa ya Shangani, uwanja unajaa. Kipi kifanyike kwa upande wako unahisi?
Kwa upande wangu mimi nahisi timu kama timu kwanza zishajihishe, sababu kuna baadhi ya timu mathalan tuseme kama Jang'ombe Taifa ile, kwa unakuta lazima kwanza waaminishe washabiki wao kivipi?
Ndio.
Yani lazima tukae, yani wakae chini na mtaa wao ama washabiki wao. Kwa hiyo mimi naamini wakiwa wanawathamini wale, basi na hata wale wenyewe wataweza kuthamini.
Turudi katika jamii, kuna baadhi ya watoto wana ndoto za kuwa wachezaji wakubwa katika timu mbalimbali ambazo zinacheza hapa Zanzibar, lakini baadhi ya wazazi wamekuwa na changamoto kubwa sana za kuwazuia watoto wao kuingia katika michezo hii ya mpira, ukizingatia wanasema kwamba ligi ya Zanzibar hailipi. Unawashauri nini wazazi hao au watoto hao ambao wana ndoto za kuwa wachezaji ndani ya Zanzibar lakini wanarudishwa nyuma?
Upande wangu mimi ningeomba wazee wawasapoti watoto wao, kwa sababu hamna jua kesho yake.
Ndio.
Yule yule unayemdharau hujui kesho yake atakuwa nani. Sasa ukiwa unasema kwa mimi mwanangu sitaki acheze mpira, nataka awe msomi, unaweza kumsomesha end of the end, kwa sababu yeye hayupo kwenye masomo tayari.
Ndio.
Yeye akili yake ipo tayari, nataka mimi mpira. Kwa hiyo unaweza kumsomesha end of the end ukakuta ni nothing, bure. Umepoteza vitu vingi. Kwa hiyo mimi nathubutu kusema, yani toka wewe mzee umepoteza ndoto ya mwanao, na mtoto pia akapoteza ndoto yake, kwa sababu yeye ndoto yake ni kuwa mchezaji. Na ukiangalia kuwa ukiwa ameshakosa misingi tokea udogoni, kwa hata akija akawa tena mkubwa, vitu vingi vimeshampita hapa kwenye masuala ya uchezaji. Na ukikuta huwezi kumforce mtoto kwamba wewe nataka mwanangu awe msomi, kwa yeye mwenyewe akiwa hataki. Kwa hiyo mimi ningependekeza kwa wazee kuwa wawape 50-50, msimbanie kiasi kwamba asitimize malengo yake. Shikilie kwenye masuala ya elimu na pia mpe uhuru kwenye masuala ya michezo.
Tumalizie na swali la mwisho, swala la kizushi naweza nikaliita hivyo. Ni mchezaji gani ambaye unamkubali katika ligi ya Tanzania bara sasa? Mchezaji mmoja tu ambaye unamkubali na unamuappreciate, yani ukimwangalia unasema yes, huyu unamkubali. Mmoja tu.
Pesa sana.
Zanzibar Finest, au sio?
Zanzibar Finest.
Kwa nini Faisal wakati Zanzibar kuna Mudathir Yahya, lakini kuna Ibrahim Bacca, kwa nini Faisal?
Kwa sababu ni mwanangu sana, swaiba wangu, rafiki yangu.
Kwa ndio maana umemappreciate.
Yeah.
Twende kwenye ligi ya Ulaya. Ni nani ambaye unamkubali kimataifa? Ukiachana na Messi na Ronaldo, au siwataki kabisa?
Kwa nini sawa tusiwatie?
Au tusiwatie au tuwaache, twende katika ligi ya kimataifa. Ni nani ambaye unamkubali zaidi?
Mimi namkubali Ander Herrera.
Okay, mtazamaji wa Asam Sports, hii ilikuwa ni Asam Sports exclusive interview, na hapa tulikuwa tuna interview na mchezaji ama captain kutoka katika kikosi cha Shangani katika ligi ya Zanzibar, ambapo wanaendelea kukiwasha pale, na umesikia mingi sana kuhusu yeye, lakini pia umesikia mingi kuhusiana na soka la Zanzibar kiujumla. Shukrani zangu za dhati ziende kwa kameramani wangu Ali bin Haji, lakini niliyekuongozea hadi tamati ni mimi sport lady wako Rehema Shaibu Rebela, jezi nambari 10 mgongoni kwangu ikiendelea kusimama imara. Hadi muda mwingine nikwambie bye bye.